Senene ya gwakunda, yaani umeokota kitu ambacho hukustahili kukipata. Senene unawajua? Sasa naanguka inda ni tumbo. Senene ya gwakunda, yaani imekuangukia tu hapa kirahisi tu ukachukua, yaani hukustahili kumla huyo senene, lakini tu kwa isivyo bahati kwa huyu, ikawa bahati ambayo ukustahili, ukapata matokeo ambayo pengine hata wewe unatafakari hivi kweli nimeshinda au tu basi imetokea. Yaani imetokea, anajiuliza nimeshinda au imetokea. Mshindi wa leo kwa Simba, mimi nasema hawakushinda ila imetokea.
Imewaharibia mipango yenu kuelekea katika michezo ijayo?
Lengo letu leo tumekamilisha mzunguko wa pili, mzunguko wa kwanza tumekamilisha leo. Lengo letu ilikuwa tunapomaliza huu mzunguko wa kwanza walau tuwe na alama 20, na ilikuwa dhahiri kabisa kwamba malengo yetu hayo tunayafikia, lakini hali ambayo hatukuitarajia na haikutarajiwa na Watanzania walio wengi ikawa hivyo. Kwa hiyo sisi tunasema kilichotokea kimekwisha tokea, ni maji yamemwagika. Kama timu ya taifa hivi ilikuwa inacheza na mchanganyiko wa mataifa ya nje, lakini mchanganyiko huo wa mataifa mbalimbali wamekiona cha moto kwa timu ya Tanzania. JKT Tanzania tuna wachezaji watupu wa Tanzania, na hii ionyeshe kabisa kwamba Watanzania, wachezaji wa Tanzania tusiwabeze, tusiwadharau, tuwape nafasi, wanao uwezo mkubwa kabisa wa kucheza soka. Kupitia JKT Tanzania tunahitaji thamani ya mchezaji wa Kitanzania ionekane. Lengo letu mataifa ya nje huko yaje Tanzania, yachukue wachezaji wakacheze katika mataifa yao. Na hizi huruka za kwamba ili ufanye vizuri lazima uwe na wachezaji kutoka katika mataifa ya nje ziondoke, na sisi tunahitaji kwa ubora ambao tunakwenda kuujenga zaidi kupitia mwalimu wetu, kocha mkuu wa JKT Tanzania, Mtanzania ambaye ni kocha kweli kweli na anao uwezo mkubwa wa kufundisha soka, Ahmed Ally, ubora wake uonekane kwa kikosi bora anachokitengeneza, na hatimaye ligi hii inapokuwa inamalizika kweli kichapo cha kizalendo na uzalendo wetu uonekane kwamba hawa ni Watanzania.
Labda huoni hawa wageni wanakuja kuleta changamoto?
Changamoto zipo na nina imani kwamba Watanzania wapo wenye uwezo wa kuleta changamoto, lakini wageni wanapokuja na sisi tukaonesha kwamba tunaweza kuliko hao wageni, ndipo hapo sasa Watanzania tuchangamke kwamba tunao wachezaji wenye uwezo mkubwa sana, tukiwatumia na tukawathamini wanaweza wakafanya mambo makubwa sana tofauti na tunavyofanya. Umeangalia mechi hivi ilivyokuwa, wachezaji wamechoka wale wa kigeni, wachezaji wamepelekwa pale wa kigeni, wamekosa maarifa wafanye nini ili waweze kuitoboa ngome ya JKT Tanzania, waweze kutikisa nyavu za JKT Tanzania. Isingekuwa hiyo iliyotokea, nina hakika kabisa kwamba leo Simba walikuwa wamepatikana.
Baada ya mchezo kumalizika, tulimuona Mwalimu Ahmed Ally akikusanya wachezaji wake, kuwapa moyo na kuacha kulaumu. Courage ile na namna ya ufundishaji wake, kuna kipi ambacho unaweza kuzungumza kulingana na namna ambavyo anaitengeneza JKT Tanzania?
Ahmed Ally ni kocha mzao ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kufundisha soka.
Bila kuniambia hivyo nisingegeuka.
Ni kocha ambaye nadhani wengi hawajamjua kwamba ana uwezo kiasi gani. Mimi ninawaalika siku moja, nitaomba mruhusiwe muangalie mazoezi kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, muone namna ambavyo Ahmed Ally anafundisha mpira. Tulienda Bukoba, porini kabisa, kuna kiwanja kule, walijaa Wahaya pale, kule ni Wahaya, walijaa uwanjani na hawakutoka mpaka mazoezi yalipomalizika. Walifurahia namna Ahmed Ally anavyofundisha timu yake. Sasa kwa mwalimu kama yule Anapoona wachezaji wake labda wametempa, na yeye anafundisha nidhamu, anafundisha uwezo, anafundisha ubora, lazima waweke sawa. Anajua hii imepita, lakini kwa ubora tulionao tuna imani tutakwenda kupata sehemu nyingine. Haikuwa riziki yetu. Na
Leo mwalimu alimzidi mbinu Fadlu mpaka mbinu nyingine zikatumika ili kuweza kuamua huu mchezo.
kama nilivyosema, Ahmed Ally ni bora. Tukisema tu tuwalinganishe makocha kwa sasa, Ahmed Ally ni kocha bora, ni kocha bora kwa maana ya ubora. Tazama timu inavyocheza, tazama namna ambavyo ana uwezo wa kusoma mchezo unakwendaje, afanyeje ili amuwini mpinzani, afanyeje ili madhara yasije langoni mwake, lakini afanyeje ili aweze kutoboa ngome ya mpinzani wake. Kwa hiyo ninapozungumzia ubora wa kocha Ahmed Ally, ninamaanisha ni kocha anayejua kufundisha mpira, ni kocha mwenye mbinu halisia, ni kocha mwenye uwezo mkubwa, na taifa likimtumia vizuri, taifa likiamua kwamba sasa hebu tumtumie Ahmed Ally kwenye hizi timu zetu za taifa, nina imani ataifikisha timu ya taifa pazuri. Tunaenda kwenye mashindano ya CHAN, tuna mashindano ya AFCON 2027. Hebu wajaribu kuwatumia hawa vijana wa Tanzania ambao wanaonekana kuwa na uwezo mkubwa katika kufundisha soka na uwezo wao unaonekana kupitia timu anazozifundisha, ili tuone ni wapi taifa letu litafikia katika mashindano haya yaliyoko mbele yetu ya CHAN pamoja na AFCON.
Shukrani sana.